Uinulie Bwana mikono yako. Wengine ni magonjwa ya kuja na kurudi kwa watoto, yanaondoka leo kwa jina la Yesu. Yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa Bwana Yesu,
Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu, Yesu,
yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa Bwana Yesu,
niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu, Yesu,
yuko hapa Emanueli, yuko hapa Bwana Yesu,
niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu,
yuko hapa Mwana wa Mungu, yuko hapa Bwana Yesu,
niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu, Yesu,
tumaini maishani, yuko hapa Bwana Yesu.
yuko hapa Bwana Yesu.
Wataona mawenge, mawenge, washirikina mawenge, jeshi la kuzimu mawenge, watashindwa kusoma namba, swaga zitawaishia, kichapo kikali mbaya mbovu.
My papa no go tire to dey bless me, oh. I'm here no go tanga to the thank I'm that I love what you give, that I'm using to love you, oh. It's a joy that I have, that I'm using to praise your name for your goodness.
Amen. Nataka tuingie kwa neno la Mungu kwa ajili ya kukueleza umuhimu wa kusupport kazi ya Mungu. Kitabu cha Luka, Luka 8 mstari wa kwanza. Tusomee sauti yake.
Luka 8:1.
Luka 8:1.
Ikawa baada ya hayo
Ikawa baada ya hayo,
alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji
Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji.
akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Yaani alikuwa anafanya kama vile tulikuwa tunafanya crusade Mtongwe Ujamaa. Sasa tumehama, tumeingia kwa kuhubiri kupitia kwa runinga. Akawa anahubiri habari njema.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye,
Biblia inasema Yesu alipokuwa anahubiri, hakuhubiri peke yake. Tosha, twende polepole. Ambia mtu Yesu hakuhubiri peke yake. Mwambie alikuwa na watu 12. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri wapendwa, ieleweke ya kwamba hii kazi ya kutumikia Mungu haiwezi kufanywa na mtu mmoja. Ambia mtu kuna nafasi yako. Mwambie kuna kazi yako kwa ufalme wa Mungu. Maandiko inasema Yesu anahubiri Injili na wale thenashara wameandamana na yeye. Haleluya. Endelea.
Na wanawake kadha wa kadha ambao Na wanawake kadha wa kadha
Soma tena kwa sauti. Sikiza, kando na wanafunzi, maandiko inasema kulikuwa na wanawake kadha wa kadha. Maana yake ni kwamba hawakuwa na idadi, majina yao hayakutajwa, lakini ukiendelea utakuta kuna baadhi walitajwa. Haleluya! Ndio sababu hata ukifanya vitu tukutaja usione ubaya, but unless kama hutaki tu, lakini ni vizuri pia. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na wanawake kadha wa kadha, endelea,
ambao walikuwa na pepo wabaya na
ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa. Sikiza, hawa watu waliletwa kwa Yesu. Kwa mfano sasa, kama yule Madam Mary Awinja ambaye Mungu alisaidia, ana haki ya kutumikia Mungu, ana haki ya kusimama na kazi ya Mungu, na amekuwa akisimama. Bwana asifiwe sana. Wanawake ambao walikuwa na pepo wabaya, alafu
magonjwa nao wakaponywa.
na walikuwa na magonjwa, na Yesu akawaponya.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena
Sikiza, mmoja wao ni Mariamu Magdalena. Elewa?
aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza,
Sikiza, na Yohana mkewe Kuza. Huyo tusikie ni mtu wa aina gani?
wakili wake Herode,
Alikuwa mke wa wakili wa Herode.
na Suzana na wengine wengi
Na wengine wengi.
waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Nataka usikize huo mstari kwa maana sana.
Waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Naomba urudie huo mstari tena.
Waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Waliokuwa wakimhudumia Yesu na mali zao. Sikiza, mimi nimefanyika mwana wa Mungu kupitia kwa imani na kuamini Yesu. Lakini Yesu alikuwa mwana wa Mungu halisi. But anapokuja hapa duniani alihitaji support ya watu ili afikishe injili pale imefikia. Na maandiko inasema akaponya wagonjwa, akatoa mapepo yaliyowafunga. Na baada ya kufanya mambo hayo, Biblia inasema wale watu aliowaponya, wale watu waliowafungua, wale watu waliobadilisha maisha yao, hawakukaa kimya tu. Haleluya. Biblia inasema wakaanza kutumikia Mungu, wakaanza kusapoti injili ya Yesu na mali zao. Haleluya. Ambia mtu una kazi ya kufanya, mwambie una jukumu la kufanya katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Watu hawa, Bwana asifiwe sana, walipoponywa na Yesu hawakunyamaza tu, hawakukaa tu kimya. Walianza na wao kutumikia Mungu na vitu vyao. Haleluya. Kuna watu hufikiria Mungu akiwaponya, Mungu akiwabariki, baraka ni zao peke yao tu na watoto wao. Wajenge manyumba, wanunue magari, wafanye nini? Sikiza, wale na wakunywe. Sikiza, una jukumu la kusimama na kazi ya Mungu. Una jukumu la kusapoti injili ya Mungu. Aliwaponya, na alipowaponya ikabidi na wao warudishe mkono. Kurudisha mkono ni nini? Ni kuhakikisha injili ya Yesu inaendelea, huduma yake inaendelea sawa sawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaposimama na kazi ya Mungu, sio sisi wa kwanza. Nimekuonyesha hawa mitume wanahubiri na Yesu, lakini kuna wengine hawakuwahi kuhubiri, walihubiri kwa kuingia kwa mfuko. Bwana asifiwe sana. Wakatoa pesa zao, wakatoa mali zao, wakamwambia Yesu, wewe hubiri huo ufalme. Sisi huenda hatuna ujasiri wa kusimama kwa madhabahu na kuambia watu ufalme wa Mungu umekaribia, lakini wewe kila siku unaenda, tutakutuma. Na Mungu awabariki watu wa nyumba hii.
Mmekuwa watu wa baraka. Na nataka niwaambie hivi, chochote umefanya kwa ufalme, matoleo yote uliwahi kutoa, tukienda kwa mikutano ya nje, haikuwa bure. Utakuja kupata mavuno yake. Hauwezi kupoteza katika ufalme. Hauwezi kupoteza wa kutumikia Mungu. Unapotoa kutumikia Mungu, wewe ni hazina umejiwekea. Na Yesu akasema namna hii, tutalipwa mara 30, mara 60, mara 100, na hata kule mbinguni uzima wa milele. Haleluya. Wanawake hawa walitumika na vitu vyao. Bwana asifiwe sana. Wanaume pia walitumika na vitu vyao. Na Yesu hawezi kukutumia bure. Haleluya. Nina ushahidi na ninanielewa. Jumapili ijayo kama yule dada anataka kutoa huo ushuhuda na kuonyesha mtu, naongea na yule ya kuhoruninga, nakuletea ushuhuda wa dada mmoja ambaye amekuwa akitumikia Mungu na vitu vyake. Na siku moja akiwa anatembea akakutana na mtu, akapitana. Baada ya kupitana na yule mtu akaanguka yule dada. Alipoanguka akaona anabebwa, anapelekwa kwa shimo, maana yake anapelekwa kuzimu. Maana yake ni kwamba alikuwa anaenda kufa. Sasa walipokuwa wanataka kumtupa kwa shimo, yule dada akawa anasema akirushwa kwa shimo, vile vitu aliwahi kununua kanisani vinatokea kwa ile shimo. Anakanyanga, anakosa kuingia kwa shimo. Wakimtupa kwa shimo, kama atakubali kukushuhudia na kuletea wiki inayokuja. Akitupwa, meza aliwahi kununua kanisani inatokea, anakosa kuingia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema nini? Kuna viwango vitu tunafanya kwa ufalme vinatutetea hata tusijue tunatetewa. Ni vile tu hauwezi kujua mitego ambayo Mungu amekupangulia kwa sababu tu ya kusimama na kazi yako. Kwa sababu siamini unaweza kutumikia Mungu na vitu vyako hivi kanisani na kuhubiri injili na shetani aruhusiwe kukumaliza ovyo ovyo. Haiwezekani. Wewe ni wa maana katika nyumba ya Mungu. Wewe ni wa maana katika ufalme. Ambia mtu jifundishe kutumikia Mungu. Sasa Yesu mwana wa Mungu, na anasema dhahabu na fedha ni mali yake. Na Biblia imekuambiaje? Wanawake kadha wa kadha walimhudumia na vitu vyao. Mpaka wa leo Yesu anahitaji watu wamhudumie na vitu vyao. Haleluya. Injili ni bure, lakini kufikisha injili ni gharama. Umenisikiza? Injili ni bure, lakini kuifikisha injili ni gharama. Nataka unielewe jambo moja hapa. Watu wanasingizia mataifa ya magharibi, inaitwaje, Britain and America, those superpower nations, those powerful nations. Unajua siri yao, hata kama wengine saizi wamemwasi Mungu, walisupport injili. They used to give for the gospel. Ni walevi, ni nini? Wakisikia missionary anaenda kuhubiri, wanamlipia gharama, wanampa pesa, chakula atakula huko. Injili wapi? Afrika. Haleluya. Na kwa sababu hiyo wakabeba baraka zote za Afrika. Leo hii kuna makanisa hapa Afrika na Kenya, kutoka kiti kilinunuliwa na wazungu. Haleluya. Mabati, ukuta, uwanja, vyote vilinunuliwa na nini? Na wazungu. Waafrika ama Wakristo wa Kenya, kazi yetu ni kuingia kanisani tu na kuabudu Mungu. Sikiza, mnapoinua mikono mahali pale mkiabudu Mungu, mkimwambia tubariki, mtu wa kwanza kubarikiwa ni Mr. Johnson akiwa Ulaya. Kwa sababu gani? Amenunua uwanja, akawajengea, akawaletea viti. Nyinyi ni kuingia tu na kukaa, unasema sisi ni maskini wa Mungu. Mnapoomba kabla mbarikiwe mwanzo, yule amefanya mkutanike pale.
Anapokea baraka akiwa wa kwanza. Haleluya. Na hii ndiyo siri ya yale mataifa yalifanya. Wamesimama na kazi ya Mungu siku hizo. And this is the reason as to why hapa kwetu tunalima mahindi mara tatu kwa mwaka, sio? Lakini mara mbili ama tatu. Lakini utakuta mnaomba msaada kwa watu wanalipa mahindi, wanalima mahindi mara moja kwa mwaka. Kwa nini? They knew the secret of serving God. Hallelujah. Lakini angalia Waafrika hatuelewi hili. Ndio mimi siombangi Mungu wazungu. Kwa sababu when we are funded, the church is funded by people from outside. It's being robbed of the blessings of the members of that church. Yule anatoa akiwa nje ndiye anachukua baraka. Hii ni maana kwamba ujifundishe kutumikia Mungu na vitu vyako. Haleluya. Kuna mahali hutawahi kufika usipojifundisha kutumikia Mungu. Nisikize. Kuna mambo yanafanywa na maombi na kuna mambo yanafanywa na matoleo. Maombi na matoleo ni vitu vya maana. Mtu anaitwa Kornelio, kitabu cha Matendo 10. Matendo 10. Kornelio, malaika wa Mungu anamtokea, anamwambia Kornelio, dhabihu zako zimefika mbinguni, sadaka zako zimefika na maombi yako yamefika. Tupate Matendo 10 haraka. Matendo 10 mstari huo wa kwanza.
Palikuwepo na mtu wa Kaisaria
Palikuweko na mtu wa Kaisaria
jina lake Kornelio,
anaitwa Kornelio.
akida wa kikosi kilicho cha Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu,
Alikuwa mtaua na mchaji wa Mungu.
yeye na nyumba yake yote.
Endelea.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi,
na kumwomba Mungu daima.
kuomba Mungu pia daima.
Akaona katika maono waziwazi
Sikiza, kuna mambo mawili hapa. Maombi ni muhimu na pia kutumika na vitu vyako, si kanisani peke yake, hata kwa wasiojiweza ni jambo la maana. Akaona kwa maono waziwazi, anaona nini?
kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio, amka. Akaamka, akatazama sana,
Akaamka akatazama sana.
akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Sikiza, Kornelio anaambiwa mchana saa 9. Rudia hapo sala. Sasa sala, anaambiwa sala zako na sadaka zako.
Sala zako na sadaka zako.
Sikiza, vitu viwili vimefika mbele za Mungu. Kuna watu utaka tu maombi peke yake yafike. Akaambiwa sala zako. Ambia mtu sala zako. Ongea na mtu mwambie sala zako. Akaambiwa sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni mbele za Mungu. Uliza jirani yako ni nini imefika. Muulize ni nini yako imefika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Muulize ni nini yako imefika. Haleluya. Praise the name of the Lord Jesus. Sadaka zako na sala zako zimefika kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Sasa kuna watu wanapeleka maombi tu, hakuna sadaka. Nisikize. Kuna mambo hutawahi fanya na maombi. Haleluya. Mimi ni shahidi. Nikawa kwa maombi ya kufunga kule wanafunga, tunaenda kufunga maungu na pastor mwingine rafiki yangu anaitwa Ogandi yuko Migandini. Sasa tukafunga na ilikuwa siku ya pili dry, nimeomba Mungu nibariki. Mungu akaniambia nitakubariki, lakini fanya hivi.
Nilipotii kufanya kile niliambiwa, niliona Mungu akinibariki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikazungumziwa, nikaambiwa yule pastor ako pale, nyumba yake haina mlango, mnunulie mlango. Sikuwa na pesa, nikakopa kwa hizi mitandao 7,000, nikaenda nikamnunulia mlango nikaweka. Nikarudi kwa maombi siku ya tatu. Siku ya nne tukitoka, nikapitia mahali yule mhubiri tukiana, akaniambia, mtu wa Mungu, siku nyingine ukija huku ukuje na gari yako. Bwana akaniambia, nimejibu maombi yako. Mara nyingi tunapeleka maombi peke yake, hatuna sadaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sadaka zake zikafika na maombi yakafanya nini? Yakafika. Nimekuambia vitu vinatetea watu. Vitu vinatetea watu. Bwana asifiwe sana. Usiombe sana, hautaki kutoa, hautaki kutumikia. Jirani yako analala njaa, ninunulie unga, wewe na una kitu, namwambia sina kitu. Usiwe mtu wa hivyo. Balance your life. Prayers and giving. Nimekuambia mimi ni shahidi. Gari ile yangu ya kwanza, wale wanajua ile gari yangu ya kwanza. Nasema hivyo kwa sababu sio hiyo ya mwisho. Haleluya. Nilipotii nikanunua mlango kwa yule mhubiri. Hapo ndipo baadaye nimepigiwa simu. Wakati corona imeingia, kanisa zimefungwa, hakuna sadaka, hakuna fungu la kumi. Mtu ananiambia ile gari yako usipokuja kuchukua napatia mhubiri mwingine. Kwa sababu gani? Nilitii Mungu. Maombi yafike na sadaka zifike. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu. Tumekuja, tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu. Tumekuja, tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu wewe, kukuabudu, kukuabudu, maana ndiwe Kristo Bwana, maana ndiwe Kristo Bwana. Nimekushika mateka, hauna uwezo, hauna uwezo. Navunja ngome yako, navunja madhabahu yako, naharibu utawala wako. Wakati umeisha. Ondoka, ondoka, ondoka. Beba magonjwa yako, beba magonjwa yako. Rakatatatata. Naachilia neema ya Bwana, naachilia nguvu za Mungu katika maisha yake. Enda, ondoka kwa hii familia, achilia hii familia, achilia wazazi wake, achilia maisha yao, achilia. Beba mizigo na kuongezea moto, na kuongezea moto, na kuongezea moto. Toka haraka. Ninakemea kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, kila aina ya majini. Fire! Fire! Hautajificha hapa. Toka ndani yake, toka ndani yake. Toa kila kitu ulichoweka, toa kila kitu, toa haraka kwa jina la Yesu. Toa yote, toa mizigo yako, toa haraka, toa ndani yake, ng'oa kila kitu, ng'oa haraka, ng'oa vyote, ng'oa vyote, ng'oa vyote, ng'oa vyote. Harakisha wewe na kuongezea moto. Ng'oa kila kitu, ng'oa kila kitu, ng'oa haraka, ng'oa hiyo magonjwa, ng'oa visirani, ng'oa mikosi, toa yote haraka, harakisha. Fire, fire, toa kila kitu. Wanaopinga elimu, toka. Mlio hapa asomi na aendi popote, toka haraka. Wakati si umeisha, si ubebe mizigo yako. Toka kwa mtoto, toka kwa mtoto. Fungua masomo yake, toka kwa mtoto haraka. Fungua masomo yake, fungua masomo yake haraka. Fungua masomo yake, fungua masomo. Uliye hapa haendi popote. Uliyeharibu maisha ya mtoto, uliyeharibu nyota yake, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, harakisha, haraka, Fungua haraka, fungua haraka, order, fungua kila kitu. Nimekushika mateka. Fire all over, fire all over. Fungua haraka, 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 fungua haraka kwa jina la Yesu Kristo. Umeita wakubwa? Wakubwa umewaita?
Namuona.
Amekuja, ndio huyu. Ametoka Uganda. Mkubwa wenu anatoka Uganda. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Nyanya. Nyanya wa kuzimu. Tusikusumbue. Okay. Sikia, leo ni mwisho. Nyote wakubwa.
Sitaki.
Mko wangapi wakubwa? Mko wangapi?
Tuko wengi.
Wangapi? Nataka wote, mko wangapi?
Wengi, wengi, wengi.
Wangapi? Wengi.
Hauwaoni kwani?
Kuzimu. Toa sanamu zako. Tunavunja hizo dagoni. Tunavunja hizo dagoni. Holy Spirit fire. Fungua maisha yake na uende. Fungua na uende mbio mbio. Toka mbio, toka mbio, toka mbio, toka mbio, toka mbio, toka mbio katika jina la Yesu. I set her free in Jesus name. Siri ya kufanyika kile ambacho Mungu alipanga uwe. Nasema hivi kwa sababu naelewa kuna watu Mungu alipangia maisha mazuri, lakini maisha yao wakabadilishiwa, wakapewa maisha ambayo si yao. Siri ya kufanyika kile Mungu alitaka ufanyike na kupata huo uwezo ni kumwamini Yesu na kumpokea. Injili ya Yohana 1 mstari wa 12. Wote waliomwamini na kumpokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ungependa kufanyika mwana? Kubali kumpokea Kristo Yesu. Unauliza, nitampokea Yesu namna gani? Ni rahisi tu. Naomba urudie hayo maneno nyuma yangu. Kuweza kuinua mkono wako, unaweza ukauinua na ukafunga macho yako. Rudia maneno hayo nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Simtaki shetani na kazi zake. Bwana Yesu, ponya roho yangu na mwili wangu. Kwa jina la Yesu naomba na kusadiki. Wacha nikuombee, pengine ni mgonjwa. Neema ya Mungu itashuka mahali ulipo. There is no distance in the realm of the spirit. Amini Mungu tu. Mfalme, ninamuinua mtazamaji wangu mbele zako. Ninaomba neema ya kufanyika kile ulitaka afanyike ikamshukie. Kuanzia dakika hii, roho ya kuiba hatima ya watu, roho ya kubetesha maisha ya watu, kuwaondoa kwa mpango wa Mungu. Wewe uliyemtoa huyu mpendwa kwa afya yake ukampeleka kwa magonjwa, na kukemea kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu, wachilia afya yake, wachilia maisha yake, wachilia amani yake katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima wa Mungu, natangaza baraka za Mungu na uwezo wa Mungu katika maisha yake. Bwana, ukamponye, ukamkomboe na ukamweke huru. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Basi kuwasiliana nasi, kuna namba ya simu inapita kwa runinga yako. Unaweza ukapiga namba hiyo ukiwa na mahitaji na ukasema tukaomba na wewe. Na pia ukiuliza direction pengine ya church ama kanisa, kama uko Likoni, tuko opposite Mtongwe Youth Polytechnic, barabara ya kona ya zamani, barabara ya zamani iliyokuwa inaenda Mtongwe. We are situated there. Hapo ndipo tunamwabudu Mungu. May the Lord bless you. May the Lord exhort you. Pia ukitaka kusupport hiyo kipindi, Mungu akubariki. Kuna mtu aliona programu ya jana na akaniambia ataisupport. God bless you. Bye bye. Next time, next day, same time. God bless you. Amen.